Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia:
Uganda kutafuta msaada wa Ufaransa ili kutatua mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini je, hilo ndilo suluhu?
Kitu kikubwa ni kusema wakati watu wanaelewana, lazima wajue kama Kongo ni nchi tawala inayo mipaka yake na inayo makabila yake. Inakuwa kama embe ambayo imeiva, kila jirani anajichugulia.
Vikosi vya Urusi vyaendeleza mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na kusababisha sehemu ya nchi hiyo kukosa umeme na maji.
Leo dunia inaadhimisha siku ya kukoma kwa hedhi. Je, hali hii ina maana gani katika maisha ya mwanamke?
Cha kwanza ambacho kiko kwa wengi, mwili kuchemka, unatoka jasho bila kuwa na joto wala kuwa na baridi. Kingine kinachosumbua watu wengi ni kusahau, kingine ni hasira, kingine ni kukosa hamu ya kukuwa na mume wako, kuwa mkavu.
Na je, jeshi la Ethiopia na washirika wake wameingia mji wa Tigray wa Shire. Hatua hiyo ndiyo kubwa zaidi tangu mapigano yalipoanza tena mwezi Agosti.
Viwanjani, Karim Benzema ashinda tuzo ya mchezaji bora wa soka duniani kwa mara ya kwanza.
Ametoa mchango mkubwa sana na amekuwa na mwendelezo katika ligi kuu ya Uhispania pia na kwenye ligi ya mabingwa.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema karibu theluthi moja ya vituo vya umeme nchini Ukraine vimeharibiwa kufuatia mashambulio ya anga ya Urusi. Watu wawili wameuawa katika kiwanda kimoja cha nishati katika mji mkuu wa Kiev. Miji mingine ikiwa ni pamoja na Dnipro, Kharkiv na Zhytomyr pia imeshambuliwa. Mamlaka inajaribu kurekebisha uharibifu huo, lakini ina wasiwasi ikiwa mfumo huo unaweza kustahimili huku msimu wa baridi ukikaribia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeonya kuwa Somalia inaweza kukumbwa na vifo vya watoto wachanga kwa idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa muda wa nusu karne, huku onyo likizidi la baa la njaa. Msemaji huko Geneva, James Elder, amesema mtoto mmoja analazwa kila dakika kupokea matibabu kutokana na kuathirika na utapiamlo nchini Somalia.
The latest admission rates from August in Somalia show 44,000 children admitted with severe acute malnutrition.
Takwimu za hivi punde kuanzia Agosti nchini Somalia zinaonyesha watoto 44,000 waliolazwa wakiwa na utapiamlo mkali.
Now, if we break down those numbers for the month, that is that today, every single minute of every single day, a child is being admitted to a health facility for the treatment of severe acute malnutrition.
Sasa tukichambua namba hizo za mwezi, yaani leo, kila dakika moja ya kila siku mtoto analazwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo.
So it's one per minute.
Kwa hivyo ni mmoja kwa dakika moja.
That's a child whose mother has walked for days to get her help, a child who's fighting to survive, a child who's at one per minute.
Huyo ni mtoto ambaye mama yake ametembea kwa siku nyingi ili kupata msaada.
That's a child whose mother has walked for days to get her help, a child who's fighting to survive, a child whose life, of course, hangs in the balance.
Mtoto anayeng'ang'ana kuishi, mtoto ambaye maisha yake yananing'inia.
Waasi wa Tigray wamekiri kupoteza udhibiti wa moja ya miji mikuu katika eneo hilo, huku mashambulizi ya vikosi vya serikali ya Ethiopia na washirika wao wa Eritrea yakishika kasi. Waasi wa Tigray wameelezea kuwa wamepoteza udhibiti wa Shire kwa muda tu na wamewahimiza watu wa Tigray wapigane vikali. Kuna ripoti za maelfu ya wakazi kuondoka Shire ambayo ina idadi kubwa ya watu ambao tayari wamekimbia makazi yao tangu mapigano yaanze karibu miaka miwili iliyopita. Jiji hilo lina uwanja wa ndege na liko kwenye njia kuelekea mji mkuu wa Tigray, Mekele. Vikosi vya serikali ya Ethiopia pia vinaripotiwa kupiga hatua mbele kusini mwa eneo hilo. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, janga la korona na mizozo imechangia pakubwa katika kuhujumu hatua zilizokuwa zimepigwa kuimarisha maslahi ya wanawake na watoto duniani. Na Steha Mohamed na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo inasema mabadiliko ya tabia ya nchi, janga la kiafya la korona na vita na migogoro imekuwa na athari kubwa mno katika kufikia malengo ya kuinua maisha ya wanawake na watoto. Uhaba wa chakula, baa la njaa, umaskini, ndoa za utotoni, vijana kushikwa na kiwewe na msongo wa mawazo ni miongoni mwa matatizo yaliyowazonga watu tangu mwaka 2020. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuwepo juhudi za kimataifa za pamoja kukabiliana na changamoto hizo na kujitahidi kufikia ahadi za kufikia maendeleo kadhaa kuelekea malengo endelevu yanayotarajiwa mwaka 2030.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Ivory Coast, chama cha kisiasa cha aliyekuwa rais Laurent Gbagbo kimemchagua kama mgombeaji wake kwa uchaguzi wa urais wa mwaka 2025. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa mkutano wa chama kuadhimisha mwaka wake wa kwanza mjini Abidjan siku ya Jumatatu. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo wa zamani hajasema hadharani kama atagombea katika uchaguzi huo. Badala yake alitoa wito wa kuwepo kwa juhudi zaidi za kikanda kuhakikisha wanajeshi 46 wa Cote d'Ivoire waliozuiliwa huko Mali waachiwe huru. Pia alihoji kuhusu nchi tatu kulikokuwa na mapinduzi ya kijeshi: Mali, Burkina Faso na Guinea, nchi zote zinazozungumza Kifaransa, na kushauri liangaliwe tatizo liko wapi linalosababisha mapinduzi hayo. Kuhusu Ivory Coast, alilaumu serikali kwa kile alichokiitwa kuminywa kwa uhuru na kuwataka wafuasi wake kupigania demokrasia.
Na polisi nchini Denmark wamethibitisha kuwa mashimo makubwa yaliyotokea kwenye mabomba mawili ya Nord Stream kutoka Urusi yalisababishwa na kile walichokiita mlipuko ya nguvu. Wapiga mbizi wamechunguza mashimo hayo ambayo yalionekana mwezi uliopita. Uswidi tayari inasema kuwa inachukulia uharibifu huo kama hujuma, huku Denmark ikisema kwamba uchunguzi wao ulikuwa unaendelea. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin imekosoa uchunguzi huo ikisema umeundwa ili kuilaumu Urusi tu kwa chochote kilichotokea. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Classic FM Dar es Salaam, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na upande wa pili ni mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Ron, habari za jioni.
Nashukuru sana. Hali ya kwako vipi?
Salama sana, karibu.
Asante sana katika siku hii ambapo BBC inaadhimisha miaka 100. Karibu sana msikilizaji, tuanzie nchini Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni anapanga kumwalika Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mapema mwakani kuzungumzia masuala mbalimbali duniani ikiwemo masuala ya amani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na balozi wa Ufaransa nchini Uganda anayemaliza muda wake Jules Armand Animbosu katika ikulu ya Entebbe, Rais Museveni amesema mkutano huo na Rais Macron utajadili masuala ya Afrika na dunia pamoja na yale yanayohusu bara Ulaya. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Akizungumzia mkutano huo anaopanga kufanya Januari mwakani, Rais Yoweri Museveni amemwambia balozi huyo wa Faransa kwamba atakuwa na majadiliano na Rais Macron ambaye anaonekana kuwajibika katika mchakato wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Museveni amesema matatizo yaliyoko mashariki mwa Kongo ni ya kiitikadi, kutokujua uhusiano kati ya amani na uzalishaji wa mali. Amemwambia balozi huyo wa Ufaransa kwamba anapenda kukutana na Rais Macron na kufanya mazungumzo ya kimkakati na kuongeza kusema kuwa Ulaya haina cha kupoteza ikiwa watafanya kazi vizuri na Afrika. Katika mazungumzo yake hayo na Rais Museveni, balozi huyo wa Ufaransa nchini Uganda amesema ufumbuzi wa kudumu katika kupata amani ya kudumu mashariki mwa Kongo haitapatikana bila kuihusisha Uganda, na hivyo Ufaransa inahitaji ushauri wa Rais Museveni katika mazungumzo kuhusiana na nchi hiyo inayosimamiwa na Kenya. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanayofanyiwa upatanisho na Kenya mjini Nairobi kati ya makundi yenye silaha ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado hajaleta mafanikio. Mwezi Juni mwaka huu, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kutuma kikosi cha jeshi cha kanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kukabili mzozo wa kivita unaoendelea kufuatia kuibuka tena kwa waasi wa kundi la M23. Majeshi ya serikali ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa pia yanashiriki katika operesheni za pamoja dhidi ya kundi la waasi wa Uganda wa ADF lenye makazi yake katika eneo la Ituri mashariki mwa Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipambana na waasi katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Moja ya makundi makuu yenye silaha M23 hivi karibuni amepata mafanikio dhidi ya jeshi na kuchukua miji ya mpakani ya kimkakati na maeneo yanayozunguka katika jimbo la Kivu Kaskazini. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mwezi uliopita alikutana na viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani. Walijadili jinsi ya kukomesha shughuli za makundi yenye silaha nchini humo.
Na taarifa yake Halima Nyanza inatupeleka moja kwa moja kuangazia kwa kina kuhusu hatua hii ya rais wa Uganda. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za maziwa makuu Delphine Kapaya, na kwanza nimemuuliza, je, ni wakati mwafaka sasa Afrika kusaka usaidizi kutoka kwa mataifa magharibi?
Sasa inakuwa kama wakati ule ule watu wa Afrika wanakutana, wakati ule ule Museveni anamuita rais wa Ufaransa Kwa nini kumwita rais wa Ufaransa na ingawa yeye yuko katika hiyo community ya marais ambao wamekutana Kenya na wanakuwa wanatuma askari wao Kongo, na kama kuna kikosi kikubwa ambacho kiko Kongo ni kile cha Uganda. Kwa nini sasa yeye ambaye alikuwa amesaini mkataba na rais wa Kongo anaona kama ni Ufaransa ndio inaweza kuja kusaidia? Hili ni ulizo ambao wachambuzi bado wanajiuliza.
Bwana Kapaya, kwani kihistoria unaweza kuipima vipi Ufaransa uwezo wake wa kusaka ufumbuzi wa mizozo?
Kwa mapinduzi nyingi katika ukoloni wa zamani wa Ufaransa, watu wanarudia mambo mawili, ni wanapindua serikali, alafu nyingine ni watoto wa maraisi, inakuwa kama dynasty, watoto wa marais wa zamani ambao wanatiliwa madarakani, wanatayarishiwa kurudia madarakani. Ukitizama Togo, ukitizama Gabon, Chad, hivi tu mambo inaendelea.
Bwana Kapaya, sasa ndio kusema jitihada za viongozi wa Afrika Mashariki zimegonga mwamba kabisa kupata suluhu ya mzozo wa mashariki mwa DRC.
Tunapotizama Rais Museveni kuita Ufaransa, tunaona kama anakuwa anakutana changamoto. Sasa changamoto yenyewe ni gani? Sababu angekuwa ana lengo lolote Kongo, hii kazi ingefanyika kwa haraka na vizuri, lakini sasa itaonekana unakuwa ndani ya vita na huko kwenye mpaka wako ndio kuna hiyo shida ya M23, alafu kidogo unakuwa kama judge na unakuwa kama mstakwa. Kwa hiyo naona kidogo anakuwa anakwama, na angeweza kwanza kurudilia kuita Afrika, lakini kaenda mara moja Ufaransa. Kwa nini Ufaransa? Sasa yeye ndio anajua kwa nini.
Bwana Kapaya, kwa faida ya msikilizaji tu, inafahamika kwamba zilikuwepo juhudi za mataifa ya Afrika Mashariki kutatua mzozo wa mashariki mwa DRC.
Tunaenda kama tunasonga mbele alafu tunarudi nyuma. Kitu kikubwa ni kusema wakati watu wanaelewana, lazima wajue kama Kongo ni nchi tawala inayo mipaka yake na inayo makabila yake. Inakuwa kama embe ambayo imeiva, kila jirani anajichugulia. Kwa hiyo kwa kumaliza hii suluhisho la Kongo, kwanza ni kuwashikisha adabu majirani wa Kongo. Kwa hiyo mimi nafikiria SADC alingeweza, hata East Africa Community inaweza, lakini sasa East Africa Community yenyewe kuna kuwamo nchi ambao inaleta wasiwasi Kongo kitu. Sasa wewe utakuwaje kwenda kutetea nchi na wewe mwenyewe unafanya hiyo ujambazi katika hiyo nchi?
Nam ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu Delphine Kapaya.
Tusonge mbele sasa kwingineko. Australia imebatilisha uamuzi uliotolewa miaka 4 iliyopita wa kutambua mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong amesema uamuzi wa Canberra mnamo mwaka 2018 umeidhoofisha amani na kuiweka Australia nje ya hatua zilizopigwa na mataifa mengine. Kutoka Nairobi, Phyllis Mwatee na taarifa hiyo kwa kina.
Wizara ya mambo ya nje ya Israel imeelezea kusikitishwa kwake na uamuzi wa Australia na itamuita balozi wake, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikosolewa kimataifa mwaka 2017 pale alipobadili sera za nje za miongo kadhaa za Marekani kwa kuutambua mji huo wa kale kama mji mkuu wa Israel. Ubalozi wa Marekani ulihamishwa kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem mwezi wa Mei mwaka 2018. Miezi kadhaa baadaye, waziri mkuu wa wakati huo wa Australia Scott Morrison alitangaza serikali yake ingefuata mkondo huo. Wakati huo, Bwana Morrison alisema kwamba Australia itaitambua Jerusalem Magharibi mara moja, lakini haitahamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv hadi suluhu ya amani ipatikane. Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje Penny Wong aliita uamuzi wa serikali ya zamani kuwa mchezo wa kijinga kushinda wapiga kura wa Kiyahudi kabla ya uchaguzi nchini Australia. Alisisitiza msimamo wa nchi hiyo uliopita na wa muda mrefu kwamba hadhi ya Jerusalem inapaswa kutatuliwa kama sehemu ya mazungumzo ya amani kati ya Israel na watu wa Palestina. Alisema kwamba hawataunga mkono mbinu ambayo inadhoofisha matarajio hayo.
Nam ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Nami napitia ujumbe wako uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Isaya Sambo mpenda amani kutoka Tanzania unasema vita vinavyoendelea hapa duniani mengi yanasababishwa na akina nani, ni muhimu yakafuatiliwa. Haya ndio masuala yanahitaji kufanyiwa mazungumzo. Na Zaeli Madede unasema kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unafuatilia Dira ya Dunia kupitia Radio Free Africa hapo nchini Tanzania. Msikilizaji, unaweza na wewe kutuandikia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, vilevile tutausoma kama alivyofanya hapa pia Ahmad Suvi akiwa Ukonga Mazizini, Dar es Salaam. Anasema tunaomba kuona viongozi wetu wakifanya mambo ya maana. Lakini Nicholas Godfrey unasema kutoka Kibwiga, mataifa ya Afrika yapasi kupambana na makundi ya kigaidi, bali yatafute nani anayefadhili. Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Taarifa kuu hii leo: Uganda kutafuta msaada wa Ufaransa ili kutatua mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya Urusi vyaendeleza mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na kusababisha sehemu ya nchi hiyo kukosa umeme na maji. Na jeshi la Ethiopia na washirika wake waingia katika mji wa Tigray wa Shire, hatua kubwa tangu mapigano yalipoanza tena mwezi Agosti. Hii ni BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit, mwenzangu ni Martha Saranga. Tusonge mbele sasa, na vikosi vya Urusi vimelenga tena vituo vya nishati vya Ukraine na kusababisha sehemu ya Kiev na miji mingine ikose umeme na maji. Waendesha mashtaka wanasema watu wawili wameuawa katika shambulio katika mji mkuu wa Kiev. Moshi mwingi ulionekana ukifuka karibu na kituo cha umeme karibu na mto Dnipro. Huduma za umeme na maji zimekatwa huko Zhytomyr, magharibi mwa Kiev, na vituo viwili vimeharibiwa kabisa huko Dnipro. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa zaidi.
Katika ujumbe wake wa Twitter, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema asilimia 30 ya vituo vya kawi nchini Ukraine vimeharibiwa katika mashambulio hayo ya Urusi, hivyo kusababisha ukosefu wa umeme katika sehemu kadhaa za nchi hiyo. Mashambulio matatu yamelenga vituo vilivyopo mji mkuu Kiev, vituo vingine katika miji ya Dnipro, Kharkiv na Zaporizhia pia vimeshambuliwa. Katika mji wa kaskazini wa nchi hiyo wa Zhytomyr, maafisa wameripoti ukosefu wa umeme na uhaba wa maji. Kwengineko mijini, wakazi wamekuwa wakinunua majenereta na majiko ya kutumia gesi, huku watu wakihimizwa kutumia kawi kwa umakini sana. Mbunge mmoja wa Ukraine Bi Lesia Vasylenko amesema imekuwa vigumu sasa kubashiri mpangilio wa mashambulio ya Urusi.
They are using weapons which are zero precision, Iranian drones, which
Nadhani majeshi ya Urusi wanatumia silaha zisizo na shabaha.
target they were sent out also as well, because they have zero precision.
Huenda ni hizo ndege zisizo na rubani, yani drones kutoka Iran. Hilo tulikuwa tunatarajia kwamba Urusi ikiona inalemewa itatumia kila mbinu kulenga pia miundombinu na hata kushambulia maeneo ya mjini, na hilo tunalishuhudia sasa.
We were expecting that Russia will intensify attacks on energy infrastructure and civilian infrastructure, and include warfare. Here we are exactly with that scenario taking place.
Urusi na hata Iran zimekana madai hayo kwamba ndege zisizo na rubani kutoka Iran zinatumika kuendeleza mashambulio Ukraine. Jana watu watano walifariki mjini Kiev na wengine wanne katika mji wa kaskazini wa Sumi, wote wakisemekana ni kutokana na mashambulio ya ndege hizo zisizo na rubani. Ukraine pamoja na washirika wake wa Ulaya wanadai Urusi imepokea silaha hizo kutoka Iran licha ya vikwazo vya kiuchumi na silaha vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa. Alipoulizwa kuhusu hilo, msemaji wa serikali ya Urusi Bwana Dmitry Peskov amedai jeshi la Urusi hutumia silaha za Urusi tu.
Нет, мы не располагаем такой информацией, используется российская техника, вы знаете
La hasha, sisi kamwe hatuna taarifa kama hizo. Silaha na vifaa vinavyotumiwa na Urusi ni vya Urusi.
об этом, с российскими наименованиями.
Kutokana na kuongezeka kwa msururu wa mashambulio ya Urusi, utawala wa Ukraine umeendelea kupaza sauti kuhimiza washirika wake hasa Marekani na Ulaya waisaidie kwa kuwapelekea silaha za kujikinga na za kudungua makombora na drones zinazowalenga katika vita hivyo vya karibu miezi 8 sasa. Mkuu wa sera za kigeni katika Umoja wa Ulaya Bwana Josep Borrell amesema umoja huo utakuwa tayari kuchukua hatua huku ushahidi ukikusanywa kuhusu matumizi ya ndege hizo zinazodaiwa ni za Iran huko Ukraine. Marekani inakubaliana na msimamo huo uliotafsiriwa huenda vikwazo zaidi vinaikabili Iran, hatua ambayo mataifa ya EU ilidokeza mapema leo katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje huko Luxembourg.
Taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo. Imetimia karne moja sasa tangu kuanzishwa kwa BBC, miaka 100 ya uvumbuzi wa kiteknolojia, programu kabambe na upashanaji habari. BBC iliundwa rasmi Oktoba 18 mwaka 1922 na kundi la wajasiriamali na baadaye Novemba 14 kipindi cha kwanza cha redio kilitangazwa. Vipindi vya televisheni vilianza mnamo mwaka 1936. Kwa mara ya kwanza sauti za wafalme wa Uingereza zilisikika na mamilioni ya watu kwa wakati mmoja kupitia BBC. Naye waziri mkuu wa Uingereza wakati huo Neville Chamberlain alitangaza kuanza kwa vita ya pili ya dunia kupitia BBC mnamo Septemba 3 mwaka 1939, na wakati wa mzozo huo wote BBC ikawa chanzo muhimu cha habari, si tu kwa Waingereza. Watu wanaizungumziaje BBC? Miaka 100 imekuwa yenye tija na kuleta mabadiliko. Skola Kisanga amezungumza na Hamza Kasongo, miongoni mwa Watanzania waliofanya kazi BBC miaka 1960 huko London, Uingereza.
Nilipokwenda London kwa mara ya kwanza Skola mwaka 1962, BBC ndio ilikuwa imetimiza miaka 40. Naipa pongezi sana BBC kwa kuendelea kwa muda wote huu kuwa kituo ambacho kinaaminika kwa kutoa habari sahihi. Mara nyingi nimekuwa nazungumza na wenzangu nikiwapelekea habari, wanasema ngoja nithibitishe na BBC kuona kama ni hakika au si hakika.
Wakati ule Hamza Kasongo, hebu tuambie mambo yalikuwa vipi ukilinganisha pia na sasa, ukiwa Mtanganyika miongoni mwa wale Watanganyika wa mwanzo kupata nafasi ilikuwa vipi, michakato ilikuwaje? Hebu tupe ile picha ya nyakati zile za miaka ya 60.
Wakati kabla ya uhuru kulikuja na kundi hapa kutoka BBC katika kuanzisha kitengo maalum kutayarisha vipindi vya uhuru wa Tanganyika, na mimi nilibahatika kwenda kwenye kundi lao hilo. Sasa kufika kule London zamani, sijui siku hizi kuna nyumba za wageni maalum zilizowekwa pale hostel, ambazo ndio mnawekwa pale kwa miezi 6, wakati unajiweka sawasawa uweze kupata nyumba yako mwenyewe. Na katika utangazaji, ilikuwa kuwa ile nilikuwa ni miaka ya uhuru nchi nyingi za Kiafrika. Wakati ule nadhani kama nchi 4 tu zilikuwa zimepata uhuru wake. Baada ya Nigeria ikawa ni sisi Tanganyika. Sasa kulikuwa na idara maalum kujifunza kutamka majina ya watu. Mathalani kwetu hapa waziri wetu mkuu Nyerere alikuwa anaitwa Nyairere, wengine wanamuita Nyerere. Basi idara hiyo ikaanzishwa kuuliza jinsi ya kutamka, kila idhaa ikipata jinsi ya kutamka jina la waziri mkuu wa Tanganyika Julius Nyerere.
Naam. Mbali na hayo, upi ni upekee wa BBC unauona kwa miaka yote mpaka kufikia sasa?
Bado inaaminika, iwe ni ya Kiingereza au idhaa yenu ya Kiswahili. Umahiri wa kufanya vipindi unavutia. Wakati ule wa kipindi chenu cha asubuhi, mkienda mapumziko kidogo, mkirudi mnasema sasa ni saa 12 na dakika 16. Hiyo ni aghalabu sana kusikia kwenye vituo vingine vya redio siku hizi. Kitu kingine mnachofanya ni kwamba kunapokuwa na mambo muhimu katika nchi tofauti, mathalan wakati watu wanapopiga kura, mnapeleka kundi la watu, kwa hiyo mnakuwa mnatoa taarifa kushinda stesheni au vituo ambavyo viko hapa hapa Afrika Mashariki.
Tuangalie sasa taarifa gani ambayo ulitangaza mpaka leo hutaisahau kabisa?
Wakati niko Washington kwenye likizo yangu, nikapata habari Oktoba 62 ile kwamba kuna mtafaruku umetokea kati ya Urusi USSR wakati ule na Amerika, labda inawezekana ikawa vita ya makombora ya missiles. Basi nikaambiwa niende New York nikatangaza. Hiyo ni habari ambayo ilinifurahisha sana vile vile.
Turejee tu walau miaka ile kwa mtu ambaye hakuwahi kubahatika kukusikia. Tupe tu kionjo bwana, tuache nacho tafadhali, kidogo sana.
Karibuni wasikilizaji kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapo London, lakini mimi ni Hamza Kasongo, leo nikitoa taarifa hii kutoka hapa New York ya mtafaruku wa vita ya makombora kati ya Urusi na Amerika.
Hamza Kasongo huyo akiripotia idhaa ya Kiswahili ya BBC kama anavyofanya hapo miaka 100 hii leo. Je, wasikilizaji wa BBC wa leo kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki wanazungumziaje miaka hii 100 ya BBC? Ni nini ambacho bado kinawavutia kuhusu BBC? Hawa hapa baadhi yao.
Kwa majina naitwa Hilali Alexander Ruhundwa.
Mimi naitwa Matias Mloli, ni mwandishi wa habari kutokea AyoTV.
Hello, habari. Naitwa Caroline Daniel Asei. Mimi ni mfanyabiashara, najihusisha na urembo na makeup artist. Ni msikilizaji mzuri pendwa wa BBC kwa muda mrefu sana.
Kwa majina naitwa Praygod Mushi, naishi ni mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi Beach. Napenda kuipongeza sana BBC kwa kutimiza miaka 100 ya utoaji huduma.
Hongera sana BBC kwa kutimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, kwa sababu imekuwa na mafanikio makubwa sana kwetu sisi ambao tupo nje ya BBC ambao tunaona. Nimekuwa mfuasi sana wa BBC tangu nikiwa mtoto mdogo,
Kwa hilo niwape pongezi sana, mnajua kubalance story, pia habari ni za uhakika sana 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 sana.
Mbali na kuwa msikilizaji, nimekuwa nikijifunza mambo mbalimbali yanayorushwa katika matangazo yao, lakini pia namna ambavyo taaluma inaenda, na imekuwa ni kituo ambacho cha kuaminika.
na niseme kwamba BBC imechangia sana kunifanya mimi nikafikia ndoto zangu za kuwa mwandishi wa habari, kwa sababu nakumbuka nikiwa bado mdogo, nikiwa kijijini huko Ngara, nasikiliza kipindi kile, alikuwepo marehemu John Ngayoma. Kulikuwa napenda kila asubuhi anavyoripoti kutoka Dar es Salaam. Mimi ni John Ngayoma, BBC. Ni sauti ambayo ilikuwa ikijirudia sana katika akili yangu, na nilikuwa natamani sana nije niwe mwandishi wa habari, niwe kama yeye.
Tangu nawafahamu mpaka sasa hivi, ubora wa kazi zao na taarifa zao umekuwa ni ambao hautilii mashaka. Sasa hivi kumekuwa kuna vyombo vingi vya habari ambavyo zinatoa taarifa nyingine ambazo saa nyingine zinaibua taharuki na hazina ukweli ndani yake, lakini unapoona kwamba taarifa imetoka BBC unakuwa una uhakika wa asilimia kubwa sana kwamba habari hii ni ya ukweli na inakusaidia wewe kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kutokana na taarifa ambazo umezichukua.
Lakini BBC imekuwa na matangazo ya kipekee sana. Staili wanayoitumia katika utangazaji, uandaaji wa vipindi vyake vinakuwa ni vipindi vya muda mfupi, lakini ambavyo vimesheheni taarifa mbalimbali nyingi.
Hata sasa hivi bado ubora ni ule ule, wameendelea kusimamia katika miaka yote hiyo, wameendelea kusimamia kutoa habari ambazo ni za ukweli, na ukizingatia kumekuwa kuna wimbi kubwa ambalo limeibuka la habari ambazo sio za kweli, lakini wao wameendelea kusimamia ubora ule ule tu.
Naombea waendelee kufanya kazi bora zaidi ili ziweze kuwa na matunda katika jamii.
Kwa hilo ninapenda kuwapongeza na nawatakia heri ya miaka 100 ya urushaji wa vipindi.
Kwa niseme tu hongera sana BBC, hongereni kwa kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwako.
All the best BBC.
Kuna bwana akanitumia ujumbe hapa akasema miaka 50 ijayo watakuwa wananioji mimi, wakisema na ulikuwa mtangazaji wa BBC zamani.
Naam, Roni, ukisikia Yaani ukisikia miaka na mikaka ndo hii sasa. Naam, tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana.
Na mshambuliaji wa Real Madrid na Ufaransa Karim Benzema ameshinda tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka huu kwa mara ya kwanza. Benzema alifunga mabao 44 katika michezo 46 alipoisaidia Real Madrid kushinda ligi ya mabingwa na La Liga msimu uliopita. Lionel Messi alichukua nafasi ya 7 na Cristiano Ronaldo akachukua nafasi ya 5. Walikuwa wameshinda tuzo hiyo mara 12 kati ya 13 zilizopita. Alexia Putellas wa Barcelona alihifadhi tuzo ya Ballon d'Or ya wanawake iliyotolewa kwa mwanasoka bora wa kike mwaka 2022. Sherehe za jana mjini Paris zilishuhudia dereva wa Formula 1 Mfaransa Esteban Ocon akiwasili katika ukumbi wa Theatre du Chatelet akiwa na kombe la Ballon d'Or katika gari la mbio za langalanga. Benzema ni Mfaransa wa kwanza kushinda tuzo hiyo ya heshima tangu Zinedine Zidane mwaka 1998. Zidane alikuwa kwenye hafla hiyo kumkabidhi mchezaji huyo tuzo hiyo. Wachambuzi wa soka wanamwelezeaje mshambuliaji Karim Benzema? Nimezungumza na Abdul Jabbar Romario akiwa mjini Kigali.
Karim Benzema ametoa Ballon d'Or kwa kuwa kweli amestahili. Msimu 2021-22 amefanya kazi kubwa sana, ameboresha sana mchezo wake, amekuwa mfungaji bora katika timu ya Real Madrid, ameisaidia kikubwa sana. Tukumbuke mechi ambazo alicheza katika ligi ya mabingwa dhidi ya Chelsea, yeye mwenyewe mchango wake mkubwa ndio aliweza kuwaondoa Manchester City, aliwaondoa hadi kwenye fainali wakachukua ubingwa. Ametoa Mchango mkubwa sana na amekuwa na mwendelezo katika ligi kuu ya Uhispania pia na kwenye ligi ya mabingwa Champions League, na pia hilo lilisababisha hata kocha wa timu ya taifa Didier Deschamps kuweza kumuita tena kutoa mchango wake katika timu ya taifa France. Mimi naona kwamba pia kwa sababu Cristiano Ronaldo alikuwa akiwepo kwenye Real Madrid ilikuwa vigumu sana, kwa sababu Cristiano Ronaldo alikuwa kwenye level kubwa sana, hangeweza kuwika, japokuwa alikuwa pia anatoa mchango mkubwa sana, lakini Cristiano alikuwa kwenye level kubwa zaidi, hakuweza kuonekana. Alipoondoka kidogo tu ndipo sasa uwezo wa Karim Benzema ulionekana zaidi. Ameisaidia na kutoa mchango mkubwa, asilimia kubwa ya mataji ambayo Real imeweza kupata ni sifa za huyu bwana Karim Benzema. Kwa hiyo mimi amestahili sana kuwa amechukua taji, amechukua Ballon d'Or.
Sasa ni tetesi za soka Ulaya na Paula Odek.
Mchezaji anayelengwa wa Manchester United Joao Felix mwenye umri wa miaka 22 anazua hali ya wasiwasi katika klabu ya Atletico Madrid na mkufunzi wake Diego Simeone, na huku klabu hiyo ya Uhispania ikisisitiza kuwa mshambuliaji huyo wa Ureno hauzwi. Wakala wake Jorge Mendes anamtafutia klabu nyingine atakayojiunga nao mwaka 2023. Aston Villa wanavutiwa na meneja wa zamani wa Tottenham na PSG Mauricio Pochettino kama mbadala wa Steven Gerrard. Meneja wa Chelsea Graham Potter anatamani kuungana tena na mshambuliaji wa Brighton.